Dakika 90 zimemalizika, hatimaye mmekuwa mmeondoka jumla ya magoli matano baada ya matatu ya mwanzo, lakini leo hii hapa mawili. Tuangazie kwanza mpira umeuchukuaje? Tuanze na rais, eh? Bila shaka rais ndio unachukua kila kitu. Rais wa mashabiki kutoka Kariakoo, tuambie mchezo umeonaje na umepokeaje ushindi huu? Milioni 10 imekabidhiwa leo kutoka kwa mama.
Mchezo kusema kweli ulikuwa ni mzuri, maana kwa kifupi ulikuwa ni 50-50. Ila kikubwa tulikuwa tumepata pointi 3 na tumepata magoli mawili, ni jambo la msingi. Milioni 10 imeingia katika timu yetu Dar es Salaam Young Africa, na mimi jambo la kumpongeza Mwenyezi Mungu. Tokana ila ukiangalia mchezo uliochezwa leo, kocha kidogo asitengeneze program za utani. Kutokana jinsi walivyokuwa wameanza kipindi cha kwanza, kusema ukweli sio ile Yanga ambayo tulikuwa tumeizoea. Dar es Salaam Young Africa naamini timu kubwa, timu shupavu, timu temegezi, lakini hatuwezi kucheza mchezo kama ule. Kipindi cha kwanza tunacheza mzaa mzaa. Naamini baadhi ya washabiki wengi kwa siku ya leo kusema ukweli hawajalizishwa na mchezo ule. Japokuwa tumepata magoli mawili, tumechukua milioni 10, lakini ni jambo la kumpongeza Mungu. Sema mimi sijalizika na mchezo wa leo.
Kinachokufanya useme hujalizika na mchezo wa leo ni nini? Unahisi labda sehemu gani labda mwalimu kidogo alifeli ama wachezaji walifeli?
Naweza nikasema wachezaji labda wamechoka kwa namna moja ama nyingine kutokana na wamekwenda back to back. Umeona? Lakini kipindi cha kwanza kusema kweli wachezaji hawakucheza mchezo mzuri, hawakucheza mchezo ambao kututengenezea mazingira ya goli. Naamini kama jinsi mlivyokuwa mmeona Max Nzengeli mipira kama mara mbili, unaona ilikuwa inamgonga gonga. Kusema kweli kama vile kama tutakwenda vile, mimi naamini klabu bingwa tutaishia mapema sana. Lakini kocha kama kocha na baadhi ya uongozi, benchi la ufundi wakae chini waangalie, je, Dar es Salaam Young Africa washabiki wake wanahitaji vitu gani? Sisi kikubwa tunahitaji pointi 3. Yaani pointi 3 kwetu sisi ndio kitu muhimu. Pointi 3 na magoli yakiwa mengi. Sisi bado tushazoea la uje. Dar es Salaam Young Africa mara nyingi sasa tumezoea la, hatujazoea shida. Sasa wakitutengenezea mfumo ya shida mapema, mwaka jana tumepata shida, je na mwaka huu tupate shida? Mimi naamini wakae benchi la ufundi waangalie wapi wanapokosea, wapi tunapokwenda na matarajio yetu ni nini. Sisi matarajio yetu kuleta kombe la klabu bingwa Afrika ndani ya nchi yetu ya ardhi ya Tanzania, kumkabidhi Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi naamini mama anavyotoa hizi hela kwa ajili tufanye mambo makubwa. Sasa tukifanya mambo ya mzaa mzaa, naamini tutamwangusha kiongozi wetu.
Unasema mnafanya mambo ya mzaa mzaa, ina maana huna imani na mwenendo wa timu chini ya kosa au chini ya kocha Folz?
Mwenendo wa timu ni mzuri na kocha naamini anajaribu kuwatengeneza wachezaji, tujue kila mchezaji ana kiwango gani. Lakini usipime kwenye mechi kama hizi. Hizi mechi tunahitaji ushindi katika 100%. Japokuwa tunapata ushindi, lakini ushindi ambao tumekuja kuupata ni dakika za mwisho. Hizi dakika za mwisho kwetu sio mzuri. Wanasemaga siku zote wali wa kwanza ndo wali mtamu, wali wa pili mara nyingi sana waga unapooza. Kwa hiyo dakika za kwanza ndo dakika za kumshambulia mpinzani wako. Mpinzani akishaona da huyu mtu amekuja kwa kufloat kabisa, basi na yeye anajua afanye kitu gani. Lakini sasa ukiwa kipindi cha kwanza unaachia achia tu, na yeye anapata temegeza kukuzoea. Kwa hiyo sisi hatuhitaji tuzoewe na timu ndogo ndogo au timu za klabu bingwa Afrika. Sisi kusudio letu tuchukue pointi 3. Mimi naamini walio wengi wameona mchezo wa leo. Mara ya kwanza tulijaribu kutengeneza slogan fulani hivi ambayo kila mshabiki alikuwa anahuzunika kwa namna moja ama nyingine.
Okay, tumalizane na Uchebe. Uchebe, kwema?
Mimi niko njema kama unavyoniona. Yes, nimetoka kuangalia mechi safi, burudani poa, burudani ambayo imetupa raha wananchi. Kitu cha kwanza kwenye mchezo ni matokeo. Kama timu hata ingecheza vizuri kiasi gani, kama timu haijapata matokeo, work done iko to zero. Wale wataalamu wa physics watanielewa. Kwa mimi kwanza nimpongeze Romain Folz kwa kuwa ni muumini wa mpira ambao unatafuta matokeo na yeye haruhusu mlango lake au safu yake ya ulinzi iweze kushambuliwa. Hiyo tu pekee inaonyesha Romain Folz ni mwalimu ambaye Romain Folz ni kocha ambaye kama wana Yanga tutakuwa wavumilivu, kocha ambaye atatufikisha sehemu mbali sana, na ikiwezekana hizi hatua zihitaji papara papara. Haya sio makundi, hii ni sehemu ya mtoano, inatakiwa uwe makini kuliko. Leo nataka nikukumbushe, kama mtaikumbuka Wydad ilienda kucheza fainali na ikachukua ubingwa kama sijakosea na National Real. Kipindi kile Simba anamtoa Simba kwenye robo fainali. Wote tulikuwa tuna mategemeo kwa Wydad ilivyo mbovu, kama Simba sipopita kufika nusu fainali haiji kutokea tena ile bahati.
Na alienda na ule mpira ulikuwa ni mbovu kuliko sisi tunaocheza Yanga, na hatimaye akaenda akacheza na National Rally, na National Rally akatolewa. Kama mtakuwa mna kumbukumbu hizo uandishi zipo. Kwa hiyo leo hii sioni ajabu comment zinakuwa ni nyingi, doubt zinakuwa ni nyingi kuzungumzia Romain Folz, mpira anaocheza amehama kwenye falsafa Yanga. Hayo ni maoni tu. Kama viongozi wachukue ni sehemu, kwa sababu mwanachama, shabiki, mpenzi wa klabu ya Yanga ana haki ya kutoa maoni yake. Kwa hiyo tusichukue kuanza kuwabeza, ila tuwachukie wale watu ambao wanataka kutumia vazi la Yanga kuituchafua Yanga, kwamba anajifanya anatoa maoni wakati ndani yake anataka kutuangamiza. Mimi nachotaka kusemea, Romain Folz tukimwendea kumwamini ni kocha mzuri, na ndio maana mimi kwa nini nasema ni kocha mzuri. Kwanza ni kocha ambaye hana ubaguzi, anafanya rotation ya wachezaji. Umenielewa? Kila game inakuwa na mchezaji mpya. Leo hii Chikola mmemwona. Leo hii mmemwona Ndiboeli. Umeona Kibwana, ingizo jipya hilo. Lakini pia mmemwona nani? Nadhani kuna mabadiliko Sheani. Wakati wa Gamondi, sisi wenyewe wana Yanga tulikuwa tunalalamika, mbona Gamondi hafanyi mabadiliko, hafanyi rotation? Kwa nini kila siku wachezaji wale wale? Na hatimaye tulianza kupoteza. Leo hii tumepata kocha ambaye anakuja anafanya rotation. Tunataka tulaumu katika lipi? Kila mtu ana mchezaji yeyote aliyopo Yanga ni mkubwa. Wewe ni mkubwa, tumekuamini, klabu imekupa dhamana, nenda kaonyeshe. Kwa ikifika sehemu kocha anavostiki kwenye mfumo wake kwamba mimi nataka kwenda na Dumbia, nataka kwenda na Kouma, nataka kwenda na Duke Abuya, nataka kwenda na Mudathir Yahya, nataka kwenda na Clement Mzize only, tusianze kuhoji.
Uchebe, nyie imeshapita tayari, imeshapita hiyo kwa magoli 5-0 mmepita. Kesho watani wenu wanaingia bila kuwa na support ya mashabiki. Je, unaona nafasi ya wao nao kupita kama ninyi?
Naona kwanza Simba ameshaaga mashindano. Simba ameshaaga mashindano. Na leo mimi niseme game kubwa ambayo ilikuwa inafuatiliwa na watu wakubwa duniani ni game ya leo. Na ilikuwa saa 11. Unajua leo ninavyozungumza hivi mnaweza mkahisi masiala. Leo ninavyokuambia aliyechukua Balanio Ousmane Dembele alikuwa amestop shughuli zake akawa anatufuatilia sisi. Unajua PSG leo hajacheza mechi? Unajua hiyo?
Kumbe
Unajua PSG leo hajacheza mechi?
najua hilo.
Kwa sababu gani?
Wanafuatilia
Kuipisha heshima ya Yanga. Umenielewa? Achraf Hakimi si yuko PSG? Au yuko wapi?
PSG.
Leo PSG imekaa ina watch Yanga. Inaenda kupresent nini mpira wa Afrika. Na hatimaye tumewapa zawadi. Magoli mawili yametokea. Leo ninavyokuambia Cristiano Ronaldo alikuwa ameomba kutoka kwa dada yetu Clara Luvanga kwamba naomba nisaidie kudownload nini Azam Max niwaangalie Yanga. Amestopisha shughuli zake kuangalia nini mpira wa Yanga. Leo tunavyozungumza kwamba kesho kuna mechi Yanga, tunazungumza safari ya kwenda Mbeya, kwenda kupambana na Mbeya City. Hatuna muda wa kuanza kuangalia mtoto mdogo anavyocheza na kifaranga. Huo muda sisi hatuna.
Nani mtoto mdogo na nani kifaranga?
Hiyo inafahamika baba. Matajiri kama amecheza leo, kesho anacheza watu gani? Si maskini? Eh? Umenielewa? Kwa hiyo leo hii mimi najua Watanzania wote wanaowafahamu, wanaoamini wa mpira. Ndio maana mechi pekee ambayo imeambiwa hata mashabiki wasije, CAF wameliona hilo. Wakamwambia no kwenda nini? Kama watu mnaenda makanisani nendeni mkamuombe Mungu. Yanga kama mnaenda kanisani nendeni mkamuombe Mungu kwa ajili ya mechi ya lini? Ya Jumanne. Na kama mnaomba muwaombee watu wanaoingia safarini kwenda Mbeya. Hakuna sehemu watu kienda kuangalia ilipoandikwa nendeni kaiombeni Simba, haipo. Haipo.
Chebe una akili.
Bwana, shukrani.